Asante sana.
Sasa kwa nafasi yako ya mwalimu wa kwaya, lakini kama kasisi wa kanisa Katoliki, tuzungumzie mwanakwaya na masakramenti.
Ndio, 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 ndio.
Karibu.
Asante. Mwanakwaya masakramenti.
Mm.
Kwanza mwanakwaya yuko karibu sana na masakramenti, lakini anaweza pia akawa mbali mno.
Mm. Wanasema ndio wanasema karibu ni mezani alafu wewe.
Afa waeni. Nadhani mwanakwaya ana fursa kubwa sana kabisa ya kuwa karibu zaidi
Mm. Mm.
na matakatifu.
Ndiyo.
Kwanza katika kuimba kwake kila wakati anakuwa, kwa sababu zile nyimbo nyingi ni zaburi, ni maandiko matakatifu. Kwa namna moja au nyingine anasoma Biblia kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Kila anapoimba tayari anasoma Biblia.
Mm.
Lakini basi zipo changamoto nyingi katika kwaya, nadhani ambazo kwa kweli ni mziki mwenyewe.
Mm. Mm.
Ule ushindani, kwaya yetu ya bora kuliko hii, inawafanya mwingine badala ya kuimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kutafakari anachokiimba, anaishia kupambana kushindana na yule.
Mm. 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 Mm.
Askari ka ushindani nadhani ndo kanaleta pia ule mzaha katika ushiriki mzuri wa maisha ya sakramenti.
Mm. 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 Like sacrament. Mm.
Sasa tufanyeje?
Mm.
Ni kwenda kuwatia moyo. Wanakuwa ni watu mia ambao unaona wanajitoa sana.
Mm.
Wanajitoa sadaka sana, sadaka ya muda na nini. Tunapaswa wanakuwa tujifunze siku zote kwamba ile sadaka yetu ya muda tunayoitoa kwa ajili ya kuandaa maadhimisho,
Mm. Mm.
tuiunganishe na sadaka ya Kristo msalabani, kwamba iwe na maana kuwa tupokee masakramenti, tutoe zaka.
Mm. Mm.
Naona wao wanawatuhumu wacheza vinanda kwamba wao hamtoi sadaka.
Hawatoi sadaka.
Bahati nzuri mimi nilikuwa frateli siku zote.
Na wewe ulikuwa hutoi.
Mimi si frateli tayari.
Ah, frateli. Hata wanakwaya wanasema mimi simpiga kinanda. Mimi hapa hii ndo sadaka yangu, inakuja kwenye mazoezi, hapo napiga kinanda, nachukua muda mwingi kufanya mazoezi, kwa hiyo mimi ndo sadaka yangu.
Basi kwa kweli ni utani upo, ila ile sadaka unapaswa yani uiunganishe na hizo sadaka, maana hicho ndio unaenda kuwakilisha kwa niaba ya sadaka nyingi ambazo umezitoa kwa wiki.
Mm. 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 Mm.
Zaidi kwa kweli wanakuwa wanapaswa walielewe hivyo.
Ndiyo.
Mwanakwaya mzuri aandae sadaka yake, aandae zaka yake kamili, na ajibidishe pia katika maisha ya kawaida ya kufanya kazi kwa bidii, ya kiuchumi na nini, ili na yeye akue kiuchumi lakini na kiroho.
Mm. Mm.
Nadhani anakuwa na fursa kubwa ya kufanya vizuri katika mambo ya kiroho, lakini pia mambo pia ya maisha ya kimwili, kwa sababu yeye kula anaposali anakuwa karibu siku zote.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sema sala yangu naipae, yuko karibu kabisa pale.
Mm.
Kwa hiyo wanasema wanakuwa karibu kabisa na altari.
Mm. Ndiyo.
Sasa tujui mbinguni kama watakuwa yuko karibu, naamini
Tutakuwa karibu na kiti cha enzi au
hatutakuwa mbali.
hatutakuwa mbali, kwa sababu wanasema utume wa uimbaji hauna mwisho. Unaimba duniani, unaimba na mbinguni pia.
Kwa kweli. Kuna ambaye alikuwa anasema kwamba
Lakini upadri mbinguni uadhimishi misa bwana.
kuna ambaye alikuwa anasema kwamba wanakwaya wengi sio kwamba wataungua, bali watakuwa kuni za kuchoma wengine.
Mm. Kwamba kutokana na matendo yao.
Lakini basi hayo ni utani.
Ni utani tu wa kufanya watu warekebike.
Ila wanakwaya wana nafasi kwa kweli muhimu sana katika maadhimisho yetu.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.